Tumeona Diamond Platnumz ameposti mkataba wa kusaini msanii mpya wa muziki na kujiunga katika record label ya WCB. Akaandika tarehe 2 mwezi wa pili 2023 kwamba leo siku ya jana wamesaini msanii mpya. Nadhani kuna umuhimu wa msanii huyo kuwa na mwanasheria wake ili mradi isije katokea alotokea wengine.
Yani ninachotaka kuzungumza ni kwamba nasema tu kwamba msanii huyu akibahatiwa, sawa, akibahatiwa kusainiwa Wasafi, sawa, yani anazali, ana bahati na ang'ang'ania asitoke pale, yani ng'ang'ania Wasafi usitoke kabisa, na hakikisha unatoa nyimbo nzuri, hakikisha unakuwa na heshima kwa Diamond na wasanii wote ambao wako Wasafi pale, full stop. Jaribu kutoa nyimbo ambazo kidogo zinakutengenezea mazingira ya kuingiza fedha, utalipwa vizuri. Yani pale hata kama wewe unalipwa milioni 40 au unalipwa milioni 30, bado utakuwa uko, yani bado ndani ya miaka miwili mitatu umesimama vizuri, au ndani ya mwaka mmoja uko vizuri, na naamini kabisa jina lake litakuwa kubwa. Kumtangaza msanii wa aina yoyote lazima uwe na mtaji, uwe na fedha na uwe na roho nzuri, uwe na roho safi, vinginevyo hakuna kitu. Kuna watu ambao wana wasanii kwenye bana, kwani King Kiba hana wasanii wengi? Anayewajua nani? Harmonize alikuwa na wasanii wangapi? Anayewajua nani? Babu, sio mchezo. Mtu yoyote, msanii yoyote akiingia pale Wasafi, jina sasa kubwa, sekunde tu anajulikana.
Lakini tumeona Diamond mwenyewe kwa kauli yake amesema kwamba huu ndio mwaka wake na ndio mwaka wake wa mauzo kuliko miaka mingine yote. Miaka mingine ilikuwa ni miaka kufanya yeye biashara na kujiwekeza. Huu ndio mwaka wake wa muziki. Sasa iweje kwamba yeye tayari anajipigania katika masoko makubwa makubwa na hapo hapo tayari ampiganie na msanii mwingine? Lakini tumeangalia wasanii wengine kipindi wanatoka kama kina Zuchu walipewa air time ya mwaka mzima. Why huyu ambaye anakuja na kumsaini sasa alafu na yeye mume anataka kupambania? Huoni kama atamficha?
Sasa anaweza kawa alikuwepo siku nyingi anakwenda pale ofisini, nahitaji kusainiwa hapa jamani na nini, nyimbo unazozitoa ni hizi hapa. Na sasa test labda inawezekana ni test ya wimbo mmoja tu, sawa, majaribio, sawa, na inawezekana hajasainiwa mpaka sasa hivi, lakini atasainiwa. Inawezekana hajasainiwa lakini atasainiwa na test.
Postiwa mkataba kabisa.
Ya sasa kama amepostiwa mkataba sio mbaya, sio tatizo.
Ameshasainiwa.
Yaani ni kwamba kwanza akipata zali la kusainiwa pale, ana bahati, amshukuru Mungu kwamba sasa akipata zali la kusainiwa pale Wasafi, amshukuru Mungu, ajua neema hii.
Lakini chini wanasema mfukara. Kashapata.
Kama mwaka ndo umeanza vizuri kwa watu, kwa binadamu, basi mimi ni wa kwanza kupata neema nzuri, neema safi.
Jiandae kunyonywa.
Yaani ajiandae kabisa kwamba sasa utajiri unakuja.
Jiandae kunyonywa.
Yaani utajiri unakuja pale Wasafi. Yaani iko hivyo yani. Kwa sababu faster chap chap utaulizwa una nguo gani unavaa? Unatumia usafiri gani? Unaishi wapi? Una pesa ya kula kwa account yako akoje? Iko hivyo yani.
Msanii mwenyewe anakaa Mbagala bwana.
Sasa kwani nani akina Mbosso alikuwa anakaa wapi? Sio Mikoroshini? Afadhali hata Mbagala alikuwa anakaa Mikoroshini. Mbosso alikuwa anakaa wapi? Zuchu alikuwa anakaa wapi? Muulize alikuwa anakaa wapi?
Kwa mama yake.
Sasa alikuwa ni wapi?
Keko.
Sasa uliza kwamba wasanii walikuwa wanakaa wapi. Afadhali kama alikuwa anakaa Mbagala kidogo, kuna at least. Sikwambii uongo.
Ajiandae kunyonywa msanii.
Yuko vizuri, ajiandae kupanda.
Anyonyo kama wenzake akimbie baadaye.
Mimi sio kimbie, sio kunyonywa. Huwezi kudhulumiwa pale, hakuna aliyodhulumiwa hata mmoja. Pale Wasafi hakuna aliyodhulumiwa hata mmoja.
60 kwa 40.
Sasa 60 kwa 40 sawa, wewe unaingiza, tuseme kwamba unaingiza milioni 200, unalipa wewe 40 au 30 tu tufanye. Sawa. Wewe unalipia kodi ya nyumba unayokaa, hulipi kodi. Unalipa kodi au kwenye upande wa serikali labda unalipa chochote. Kuna mfanyakazi unamlipa? Hakuna. Sasa Wasafi ina grupu la watu zaidi ya 30 wanahitaji mshahara, wanahitaji posho za hapa na pale.
Sasa tumia hela za wasanii wake.
Ohoho. Yaani wewe huwezi kukaa ukafikiria kwamba wewe
Yaani hela nitafute mimi akalipo watangazaji, akalipo kina Baba Levo.
sasa wewe unataka kuingiza milioni 200 ulipwe 100.
Nusu kwa nusu.
Ulipa 100?
Wanafanya kazi kubwa.
Ah, hiyo ni never, haiwezekani.
Wanamwandikia sana Diamond.
Brother, haiwezekani. Yaani wewe unaingiza milioni 300, unalipa milioni 30. Inafaa sana. Mara raundi mbili ama tatu ama nne. Hizo pesa zako zimekaaje? Kwa sababu hata pesa ya nauli ya pesa ya mafuta ya gari, sawa, sijui nguo za kuvaa, sijui vitu gani. Hizo fedha nyingi za kuingiza kwenye akaunti yako haziguswi.
Wanalalamika wanafanya nje nyingi tofauti, yani nje ya makubaliano ya mkataba wao.
Sasa huyo Rayvanny, huyo Harmonize,
Show zote zile unazoona za Wasafi tu aswi nini hawalipwi.
huyo
Nyimbo wanamwandikia sana Diamond.
hauwezi kumwandikia nyimbo bwana. Wewe unakuja kuanza mziki, Diamond aishakaa miaka 5 6 anafanya mziki, kaishiwa.
Si kaishiwa sasa hivi anachukua idea mpya.
Bwana. Yaani watu hawawezi kukubali kwamba yule ni teacher, yule ndo teacher wa mwalimu wa mziki. Yaani yule ndo mwalimu wa mziki. Serious, iko hivyo. Yaani tuzungumze ule ukweli. Yaani yule ndo mwalimu wa mziki, yule ndo teacher wa mziki. Akistaafu mziki, Bongo Flava inaweza ikawa kama vile comedy ambayo kaondoka Kanumba mpaka leo iko wapi? Nani kapeleka, nani kaenda kutengeneza nani huko Kenya au kaenda Zambia au Malawi? Msanii gani wa comedy kaenda kuitangaza comedy Kenya ama Zambia ama Malawi ama Msumbiji? Kaenda nani?
Oi.
Hakuna alokwenda bwana. Kanumba ndo alikuwa mwenye comedy yake. Alivyoondoka basi imekwisha habari yake. Wako hapa hapa. Sasa Diamond siku akaondoka akafa, Bongo Flava imekufa. Hivi ninavyokuambia.
Lakini walikuwepo akina Mr. Nice, akina Dully Sykes, ni utawala tu kwamba ukija kuisha kuna wengine watatokea kama wakina Rayvanny, unaona sasa hivi wanabamba.
Sasa imetokana na nini? Akina Rayvanny, akina Mr Nice, kipindi kile silikuwa Wasafi, ilikuwa Clouds. Clouds ilikuwa inamuwezesha mwanamuziki. Kuna nani imemwezesha Clouds?
Nandy.
Eh?
Nandy.
Kila siku ugomvi. Kila siku ugomvi. Hakuna redio wala TV ambayo ilikuwa na uwezo wa kuwapandisha wasanii zidi ya kuwavuta. Ile ndio ilikuwa inawanyonya. Ile ndio ilikuwa inawanyonya. Yaani wanaondoka na magari ya kutembelea, wanaondoka na hela nyingi, majina yashakuwa makubwa, dunia nzima inawajua. Alafu nasema hawakupata msaada pale. Hawakupata msaada pale. Acha kabisa, haipo redio wala TV wala msanii ambaye ana roho nzuri, ana roho safi kama Diamond, hayupo. Hata kama wanaona kama vile wanaingiza milioni 500 wanalipa milioni 40. Wanaingiza milioni 700 wanalipa milioni 40. Hakuna msanii ambaye alikuwa anawalipa hela hizo, hayupo. Na walikuwa wanawatangaza kwa nguvu kubwa na kwa kutumia gharama kubwa ili wajulikane, hayupo.
Wewe Beka unatengeneza milioni 100 upewe milioni 10, unakubali?
Sasa utafanyaje?
Utafanya kati mwenyewe unaweza kuzitengeneza zikawa zako zote, ndio maana wametoka.
Sasa tusubiri. Hii ni miaka minne. Hii ni miaka minne ambayo Hamo hayupo pale. Sawa, yuko yeye kama yeye. Tunataka kuona vitu vya maendeleo atakavyofanya vionekane. Sawa? Rayvanny.
Ana Konde Gang.
Ile ni genge babu. Kile ni kigenge kile. Yaani ni sawa na mtu ana genge ile, huyu anauza mchele, huyu anauza, yaani ni genge lile. Of course ni hivyo. Rayvanny, sawa. Amechungulia, alitoa nyimbo tatu zikawa hazina mbele wala nyuma. Alichokifanya Rayvanny, karudi tena Wasafi. Ana ki studio kile, lakini anacheza na Wasafi. Nyimbo zote alizozitoa akiwa na Diamond ndo zimemfanya ingizo kwenye tunzo. Kapata kitunzo juzi kati hapo. Tena kwa Waarabu. Sasa kwa Waarabu unaweza kaenda kuwahonga.